Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'du. Karibuni tena kwa mara nyingine tena katika darasa zetu, darasa adhim, ikiwa ni mwendelezo wa darasa zenye manufaa kwa jamii. Lengo la darasa hizi ni wewe upate nusra hapo ulipo, wewe na familia yako, wewe na ndugu zako na jamaa zako. Hivyo niwaombe tu mshare linki za video hizi ili elimu hii wafikie kila ahali zenu, jamaa zenu, marafiki zenu, popote walipo ndani na nje ya nchi. Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wengi mnafanya hivyo. Niwashukuru kwa hilo, niwaombe tu zidisheni kushare. Pia kama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli hii, basi subscribe ili uweze kupata darasa zinazoendelea kuja na nyinginezo. Pia tembelea katika channel hii ukareview madarasa mbalimbali ambayo yameshatoka huko nyuma, ambayo ni faida kubwa sana kwako. Basi siongee sana, maana siwe mengi sana, niende moja kwa moja kwenye lengo la leo. Leo nawaletea darasa adhim, darasa la jinsi ya kupata usaidizi wa maruhani. Tunaita mahudamu. Khudamu ni wingi wa neno khadim. Khadim manake ni mtumishi, kwa khudamu ni watumishi. Kwa wengi wanasema mahudamu. Kama nickname mahudamu. Yani hapo kumaanisha khudamu, watumishi. Sasa jinsi gani unapata mahudamu katika dua yako unayofanya? Ndugu zangu, hii jambo muhimu sana kupata mahudamu. Mahudamu ni muhimu sana kuwapata. Nitaeleza mwishoni. Kwa darasa langu nitakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nitaelezea dua hiyo, jinsi ya kuwaita mahudamu, jinsi ya kuwateremsha mahudamu katika dua yako ama maombi yako yote unafanya wewe ya kheri au ya shari. Dua au maombi hata kama ya Kiswahili, hata kama ya Kimakonde, ya Kiingereza, wewe ya Kiarabu, ama una dua rasmi maalum zipo, kwa tutasema baadaye. Ya pili nitaelezea, sehemu ya pili nitaelezea dua ya kuwarudisha baada ya kumshateremsha, umewatuma kazi yako uliyofanya, sasa dua sasa unawarudisha, unawatawanyisha warejee huko walikokuwa makwao, warejee katika makazi yao walipokuwa. Unawarejesha, unarudisha katika, yani unawaswarifu. Kwa nitatoa swarufu yake. Na sehemu ya tatu nitatoa maelezo faida za kuwatumia mahudamu katika dua, katika maombi yako. Kwa mwenye subira, sehemu ya tatu nitatoa maelezo na shuhuda walau moja mbili. Inshallah. Naanza. So wewe una jambo lako, unahitaji usaidizi wa kiruhani, fanya hivi ifuatavyo. Hii ndio dua yenyewe kama unavyoona hapo. Cha kwanza, andaa sehemu yako, hakikisha mazingira uliopo ni masafi, mazuri, kwa maana hayana najisi, mkojo mikojo nini, vinyesi vinyesi, hayana pombe pombe, hayana zile najisi najisi. Lakini pia sio pachafu pachafu, umaga michuzi michuzi nini, hujafagia una wiki tatu, fagia basi fagia, pale pasafi, hata pafagiliwa tu. Alislamu nadhifu bwana, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi kweni wasafi. Hakikisha mazingira ni masafi kiasi fulani, masafi yasiyo na najisi. Hakikisha ile eneo halina picha picha. Kama kuna picha basi hizo picha zitoe ama zigeuze, zifunike. Mwingine nyumba sebule yake, dukani kwake wapi ameweka picha ya viumbe, picha ya kiumbe, kwa maana ndege, kiumbe binadamu, kiumbe mnyama. Hizi picha zitakiwa kuwepo eneo lenye dua yote ile. Uwepo wa picha hizi katika eneo hilo unazuia malaika kufika eneo hilo. Malaika waingii sehemu zenye picha, waingii sehemu zenye picha picha ya viumbe, malaika hawaingii. Badala yake sehemu hiyo itatawaliwa na shetani. Unaweka picha yako sebuleni, Ama chumbani, unapolala chumbani, basi hapo picha hiyo ya kiumbe malaika haingii, waheri haingii. Kwa hiyo kwenye dua basi geuza muda wa dua zile picha za kugeuza, baada ya dua utaweka kama kawaida. Igeuza picha jifunike ama zifunike zile picha. Kwa hiyo kisha kuna picha hiyo eneo, hakikisha mazingira ni masafi, hakuna najisi wala nini, pombe si mikojo, vinyesi visiwepo eneo hilo, pawe pasafi. Kama mwanao mtoto wako mchanga anatembea alikojoa akakojoa, basi deki hiyo sehemu, toa ile najisi. La tatu, choma manukato, choma udi, choma ubani, panukie nukie ili viumbe wakiteremka wafurahie. Malaika wakija, wale mahudamu wengine, mahudamu wa kimalaika, mahudamu wa kijini, wakija wafurahie. Yaani viumbe waje wasikie raha. Kwa choma manukato, choma ubani, choma udi, kimojawapo au vyote viwili. Basi umekosa kabisa vyote, mazingira yameshindikana kupata mazingira, basi tafuta puliza perfume nzuri, panukie pale. Si perfume zenye pombe. Perfume zenye pombe zipo nyingi, zinakuwa na alcohol ndani yake, zinakuwa na alcohol denant kabisa, zimeandikwa alcohol denant, ziko mle ndani. Chukua zile ambazo zimeandikwa alcohol free, na hasa nyingi zinatoka Arabuni zile, hizi kama hizi bahuli, hizi aludi na nini, zile perfume zile hazina pombe. Za miski, perfume za miski hazina pombe. Puliza perfume ya miski pale ndani, panukie. Unaona? Sasa baada hapo sasa kaa chini au kaa sehemu yako uliyoandaa katika mkeka wako ama msala wako ama sehemu safi tu na simenti yako, kama kwenye tiles yana shida, kaa hapo chini. Ni vizuri uelekee kibla kama mazingira yanaruhusu, ni vizuri, lakini ana shida elekea popote pale kama mazingira yanaruhusu. Kila mazingira kiruhusu, elekea kibla. Baada hapo sasa ushamaliza haya, soma dua za ulinzi. Nakupa hili dua za ulinzi kwanza, wewe pale na mazingira yale weka ulinzi. Umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ateremshe mabodyguard pale, waje wakae pale wachukue nafasi zao. Utasoma dua za ulinzi unazojua wewe, ambazo unazojua wewe. Kama usijui basi mfano wake ni hii: a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, mara tatu unasoma hii. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Ni dua maarufu sana, nasoma tukisoma asubuhi, nasoma wakati kulala. Alafu utasoma tena nyingine ile a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, mara tatu pia maneno haya. Alafu utasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, mara ya kwanza. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, mara ya pili. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, hiyo mara tatu. Kwa nini Mungu asema fil ardi wala fis samai? Yani anza ardhi afu afuatie samai. Mara kwanza samai afu ardhi. Mara aya nyingi Allah amesema na Qur'ani lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Kaanza na samawati, yani mbinguni, kisha kaja nini? Ardhini. Kwa nini? Lakini hapa ameanza dua hii inaanza fil ardhi wala fis samai. Kuna maana mabalaa mengi yako hapa ardhini. Ndio maana imeanzwa hivyo, afu ndio afuate mbinguni. Mbinguni hayo machache yatokea mbinguni, labda pigwa gari ka mvua imepiga nini, labda nini. Lakini hapa ndio balaa zote. Kwa juu labda tokea kimondo huko juu, nadra katika moja katika miaka. Lakini hapa duniani kuna wachawi wako hapa, fitna ziko hapa, usda ziko hapa, wanga wako hapa, mashetani majini tutapambana nao hapa duniani. Ndio maana fil ardhi wala fis samai. Yani ulinzi unaweza kwanza hapa, nipe nusura hapa. Kwa utasoma hiyo mara tatu ya dua. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, mara tatu. Nirudie, utasema a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim mara tatu. A'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim mara tatu. Kisha baada hapo utasoma dua sura za ulinzi kama unazijua. Uwezi basi ukiishia hapo tu tayari ulinzi tosha. Ukiweza unaweza kaongeza na kul a'udhu birabbin nasi moja au tatu, kul a'udhu birabbil falaki moja, au tatu, Kul huwallahu moja au tatu, au utasoma Ayat Kursi moja au tatu, na nyingine unazotaka wewe ambazo unazijua, si vibaya ukiongeza Alif Lam Mim, ukapiga zile aya za mwanzo, ukaja aya ile Ayat Kursi, ukaja Amana Rasulu, katika surati hiyo hiyo, surati nini hiyo, sura ya pili pale baada ya Al-Fatiha, hiyo surati nani, ambazo zote zipo katika hiyo sura ya pili. Sawa eh? Twende sasa kazi. Baada hapo sasa ushafanya hivyo, ulinzi hapo tayari. Sawa? Utatia Fatiha, Al-Fatiha, amin, utasoma alhamdu moja. Baada hapo sasa alhamdu moja, utatia nia yako sasa, nia yako unayotaka. Hapa na nia usiweke hapa, nia usiweke. Kwa baada ya Al-Fatiha, amin, alhamdu mpaka mwisho, alafu utasoma sasa sura zifuatazo. Zajari ya kazi hii ya dua hii. Dua hii ina zajari zake. Kwa kheri una zajari yake, sura ambazo unasoma ndo zajari yake, yani karipio lake, kukaripia makodamu hawezi kuja. Mwenyezi Mungu ateremsha kupitia sura hizo, kwa inakuwa ni amri kwao. Na kama ni shari, kuna sura uzisome kama zajari yake, ili Mwenyezi Mungu ateremshe, wateremke wakuja wajua tunakuja kwa kazi fulani. Kwa hateremshi vipi? Kwa kila ukateremsha kuna sura zake za kuwateremshia kulingana na kazi husika. Ukiwa na jambo la kheri, kuna sura za kuwateremsha katika kheri. Ikiwa na jambo la shari, kuna sura za kuwateremsha katika jambo la shari kama ifuatavyo. Tunaanza kwa jambo la kheri, utaanza na sura baada ya Fatiha ile pale, baada ya ulinzi Fatiha unasoma inna a'tainaka tatu, yani sura Kauthar hiyo tatu. Utasoma alam nashrah, yani sura Nashrah tatu. Kisha utasoma qul huwallahu tatu. Baada ya hapo sasa utasoma dua hii. Sawa. Soma dua hii mara tatu. Dua hii mara tatu. Ambayo kama inasema kama ifuatavyo: Abirushin abirushin, jalmushin jalmushin, yalmushin yalmushin, wardushin wardushin, tahalwushin tahalwushin, tawakalu ya khudama hadhihi al-asma'i bihifdhi amali min su'ari, bihifdhi amali min sa'ir al-a'ani al-mufsidina al-a'mali bihaqi ahya sharahia adunai asbauti eli shadai bihaqi eli shal'i yayubihi wahin wahin bitakhin bitakfari swai swai kai mimiali mutuina laka ya eli jalla ziriyali ya eli jalla ziriyali ma a'zama ismuka ya eli ma sami'a ismuka ruhin wa'aswa ila swaka wahtaraka min nurika ya dhal nuri al'azam. Tasoma dua hiyo kama nilivyoisoma, kama inavyoonekana hapo, japokuwa ina fatha, na nirudie tena kwa faida usikilize na masomo. Inasoma hivi: abirushin abirushin, jalmushin jalmushin, yalmushin yalmushin, wardushin wardushin, tahalwushin tahalwushin, tawakalu ya khudama hadhihi alasma'i bihifdhi amali min sa'ir al-a'wani almufsidina al-a'mali bihaqi ahya sharahia adunai asbauti eli shadai bihaqi eli shal'i ya'yubihi ya'yubihi wahin wahin bitakhin bitakhin bitakfari swai kai mimyalin mutuina laka ya eli jalla ziriyali ma a'zam ismuka Ya elima sami ismuka ruhin wa aswa illa sa'ka wahtaraka min nurika ya dha nuri al-a'zam. Utasoma hiyo dua mara tatu. Baada hapo utatia nia zako sasa. Si ni jambo lako la heri, ya Rabbi, kadha kadha wa kadha, jambo lako lolote lile la heri unataka, umekwama riski, umekwama pesa, umekwama nini, umekwama chochote kile, usiwe unataka kuolewa, unataka kuoa, unataka kuhama nyumba, unataka upate, una kodi wewe, una kazi, una riski, biashara zako ziende vizuri, chochote kile unachotaka katika hili la heri, jambo la heri, heri yoyote utanuia hapo. Ushanuia hapo sasa heri hiyo utapiga Fatiha, amin, utasoma alhamdu tena. Baada kusoma alhamdu sasa utasoma dua yako uliyoiandaa ya siku ambayo ni ya kheri. Ehe, kama unasoma alhamdu 21 haya, inatoenaka 21 au 7 haya, dua yote unaandaa wewe, Yasini zako ngapi haya, umeandaa labda kasam barhati haya, umeandaa sijui dua da'wat jumjumia fi mawahib rahmania haya, umeandaa sijui dua yote ambayo wewe umeandaa ambayo unaiona unajua nadi alia ama yote ile ambayo wewe ulikuwa umeandaa kwa ajili ya kusoma hapo. Ama huna dua yote ya Kiarabu na basi andaa maombi yako ya Kiswahili kwenye karatasi, andika vizuri kwenye karatasi, pangilia vizuri, ongea na Mungu kwa Kiswahili. Mungu anasikia. Anasikia. Wanapokuuliza waja wangu hakika yangu, wanapokuuliza waja wangu hakika yangu, waambie mimi nipo karibu sana na ninajibu dawa, ninajibu maombi ya waombaji. Ajibu da'wati dai, ninajibu maombi ya waombaji. Basi wanitikia na waniamini. Kwa hiyo kumbe hata Kiswahili, Kichina, Kiarabu, ukiomba kwa Kihindi, Kisukuma, Kiha, Kinyakyusa, Mungu anakusikia. Lakini lugha rasmi inatumika kwa Kiarabu, sababu ndio lugha ya Qur'an na lugha ya peponi. Lakini kwa lugha nyingine hata Kisukuma, Kinyamwezi, Mungu atakusikia. Kwa Kiha atakusikia, Kinyamwezi, Kinyaturu, omba tu kwa Kimakonde, Kihehe, Kiyaho, Kichaga, Kiarusha, Kikurya, Kihaya, Kimakonde, omba, haina shida. Kizanzibari, Kipemba, wewe omba tu, Mungu anakusikia. Anakusikia. Kifipa, omba tu. Kigogo, omba tu. Andaa, cha msingi andike vizuri, apangilie maombi yako, basi sema na Mola wako. Ya Rabbi, Mola wangu, Mola wangu, sio na kufu. Allahu maarufu, Mola ule karimu, Mola uliumba mbingu na ardhi. Kwanza anza kumsifu Mungu kwanza. Mola uliumba mbingu na ardhi. Sasa ardhi kwa Mola uliumba mbingu na ardhi. Mwambie, msifu kwanza Mungu, msifu. Wewe ni mkubwa, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi. Wewe ni kila kitu, kila kitu, kila kitu ni mweza. Ukiamua jambo kwa waja wako unasema tu kun fayakunu, yaani unasema kuwa linakuwa. Msifu, onyesha ukubwa wake, muonyeshe ukubwa wake. Mimi mja wako nakuja kwako, mja wako nilikuwa ni mkosefu, mwenye makosa mimi, dhaifu. Naomba nisamee Mola wangu. Kwanza sana naomba nisamee Mola wangu, nisamehe Mola wangu. Toa na machozi kidogo pale, onyesha huzuni, lia. Nisamee Mola wangu. Baada hapo sasa hapo mwambie sasa, Rabbi, mimi nimetingwa na kadha wa kadha wa kadha. Nataka na shida kadha wa kadha. Ada mwanangu shule. Mtihani kesho kutwa, mimi leo hata laki, hata shilingi 100 sina. Ienda kwa 600,000, mimi na 100,000 tu hapa ya Rabbi. Niambie ya Rabbi, mwambie shida yako. Rabbi nifanyie pesa niipate hela leo kama jua lijazama. Na likizama lisichomoze, likichomoza lisipande, basi niweze kupata. Na likipanda lisizame, nishapata hii pesa ya Rabbi. Utaona muujiza, maajabu utayaona. Sasa mahudamu hapo wanakusikia na kuona, na watamwomba Allah idhini, wakafanya hilo. Ya Rabbi tuidhini. Mungu atawaidhini. Watakwenda kufanya maarifa, kutafutia mtu wapi, na utakuta unapata pesa katika mazingira ya ajabu kabisa. Unapata una shida yako inatatuliwa katika mazingira ya ajabu kabisa, pesa kutegemea. Haya, hiyo upande wa kheri. Tuna upande wa shari. Maana naomba mwana subira kidogo. Hii ni faida kubwa sana. Upande wa shari sasa utasoma kama ifuatavyo. Upande wa shari utasoma sura zifuatazo. Utasoma utaanza kama nilivyoeleza mwanzo. Fika sehemu ya sura utasoma sura zifuatazo. Utasoma Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yani suratul fil. Soma Alam tara 3. Utasoma tabbat yada abi lahabin wa taba, suratul Lahab hiyo 3. Utasoma surati Zilzala Yani idha zulzilatil ardh zilzalaha, sura inatetemesha hii. Utaisoma zilzala tatu, alamtara tatu, tabati tatu, zilzala tatu. Kwa upande wa shari, una jambo la shari, unataka kutoa, kubomoa bomoa, kufuta, kuangamiza uchawi, kumshughulikia adui amekuonea, sasa unataka kulipa kisasi. Yani kwa upande wa shari, kwa maana ya shari tu, shari unataka kupiga mtu shari, ama kumshughulikia mtu ama adui kitu fulani nini, kung'oa jini, kutoa uchawi, kurudisha pigo kwa adui na vinginevyo. Utasoma mara tatu hizo sura zilizotaja hapo, kisha utasoma dua hii mara tatu, kisha utatia nia zako, utasema Al-Fatiha, amin. Baada hapo mpaka mwisho, alhamdulillah, mwisho utasoma ile dua uliyoandaa ya shari. Kama utasoma alamtara zako, alamtara 100, alamtara 99, alamtara 21, alamtara 41, alamtara 1000, alamtara 313. Yaani wewe umeandaa dua yako ya shari, dua gani ya shari? Tabati mara ngapi? Umeandaa majina ya Mwenyezi Mungu ili kuangamiza? Umeandaa dua gani? Saiful Katwi, upanga ni kukata, ama dua yote ambayo umeandaa wewe jambo ya shari utaisoma hapo. Kazi yake ni kukata, kufumua shari, utaisoma hapo. Baada hapo utaona matokeo yake yatakuwa makubwa sana, utajibiwa haraka mno. Dua yako lazima itajibiwa na kwa haraka mno, kwa msaada wa wale maruhudamu unateremsha hapo, Mungu atakujibu tasiri ya kunu fayakun. Baada ya kazi ya kuisha unafanya sasa sehemu ya pili ni kuwarudisha wale mahudamu sasa waondoke sasa. Baada ya kuwa umewateremsha sasa unawarudisha waende zao, kazi imeisha. Unawashukuru kwa kuja, asante asanteni kwa kuja. Sasa unawashukuru, unawaruhusu warejee makwao. Utasoma dua ifuatayo sasa. Ndio dua ambayo utakayosoma ambayo inakurudisha wa maruhani, inaitwa sarfu al-khudami. Unawasarfu. Dua hii inasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hii dua zajari yake ni idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Zajari yake ni surati Zilzala. Utaisoma Zilzala kwa mwanzo au utasoma mwishoni? Sawa? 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 Ama mwishoni kama hivi. Nisikize sasa. Unaweza kaanza mwanzo kama hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawma idhin yasduru nasu ashtatan ashtatan ashtatan. Ishi hapo mwisho hapo, usiendelee tena. Mara tatu unarudia neno ashtatan mara tatu. Kisha unakuja kwenye dua sasa. Inswarifu bisalami, inswarifu bisalami aminina ja'ala Allahu sa'yakum mashkura wa dhanbakum maghfura qadaytum alhajati wa balagtum risala fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah alwaha alwaha alajala ajala as-sa'ata sa'ata barakallahu fikum wa alaykum. Umeona? Moja. Ama utasoma hivi: insarifu bisalami aminina ja'ala Allahu sa'yakum mashkura wa dhanbakum maghfura qadaytum alhajati wa balagtum risala fa idha qadaytahu fa idha qadayta al-salati no fa idha qudiyat al-salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah alwaha alwaha alajala ajala asata sa'ata bihaqqi idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawma idhin yasduru nas ashtatan tatan ashtatan barakallahu fikum wa alaykum bakhi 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 bisalam. Hiyo ni njia ya pili. Ama ya tatu utasoma kama ilivyo, sababu ndani yake na aya ambayo tanizaja rimo ndani yake.
Hiyo aya ya sote swatu nani, ile aya inahusu swala ya Ijumaa. Fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Imeeleza kwa hiyo ni aya imo ndani zaja tosha, utasoma kama ilivyo basi. Hiyo ni njia ya tatu. Hapo unakuwa umewarudisha mabwana, wameondoka, wanarudi huko kwao na wanakwenda kufanya kazi yako na wanakwenda kurejea makwao. Usiposoma utabaki msimama pale pale, umeshangaa tu umekaa. Wewe unaondoka unaacha pale umekaa, huyu bwana vipi? Mbona sasa huyu eh? Turudishe tuache sasa wanakutia kibao na zao. Shangaa unapata homa nzito. Unapata homa nzito, unashangaa unapata homa nzito. Unajua imetokea wapi? Au kichwa kinauma, kichwa kinauma, kumbe kula kibao cha maruhani. Kichwa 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 kichwa. Ukipiga piga dua kadhaa kichwa kinapoa. Sasa kibao cha maruhani hicho umekula. Kwa lazima warudishe, waheshimu wale, warudishe, warudi huko. Sawa eh? Haya, hapo ni mwisho wa dua yetu. Nitaka nitoe maelezo lakini naona muda umekwisha, siwezi kutoa maelezo. Labda nitoe kidogo tu. Maruhani wana faida ukijua kuwatumia. Maruhani wanafanya dua ijibiwe haraka. Maruhani ni wasila, ni shortcut. Ukamwita ruhani ukamtuma kazi akafanya, kisha cha msingi tu ujue jinsi gani ya kumteremsha, umtume kazi iliyokusudiwa akafanye. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu anapomteremsha, unaposoma, unapomwita yule ruhani na ukiwa umesoma dua maalum, majina maalum kupitia majina ya sura fulani ama aya fulani, yeye ruhani anakuja pale akiwa kalainishwa na Mwenyezi Mungu, kalainishwa kabisa, anakuja akiwa laini kabisa, anakuja akiwa mitii, mwenye mtiifu kabisa, mtiifu. Anakuja akiwa mpole, bwana unasemaje bwana, nimekuja kusikiliza. Ana ukorofi na nini? Anakuja akiwa ameshanyooshwa, kaamriwa, kapewa amri, ashafanywa ushamzajiri kwa, anakuja ashakaripiwa, ameshaonya, anakuja mtiifu kwako, yani samina wa atana, anakusikiliza na anakuwa tayari kufanya lile ulilomkusudia. Nadhani umenielewa. Basi niseme tu usisahau kusubscribe na kushare video hii kwa wengine pia wanufaike na wafaidike. Mpaka hapo niseme wa ila liqai. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqai.